Naam, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza wewe ambaye unatufuatilia kila siku, kila kukicha. Na maoni yako ni muhimu zaidi ndani ya Extra Online TV. Unaweza tuandikia maoni yako hapo chini, tutayasoma muda wote. Lakini taarifa kubwa ni kutoka katika kambi ya KMC zinasema kwamba kutakuwa na mabadiliko kiasi fulani ambapo baadhi ya watu au baadhi ya wachezaji wanaweza wakawa wapo katika nyakati ya kuweza kuwa na mabadiliko katika kikosi hicho. Taarifa kutoka kambi ya KMC ni kwamba kuwa klabu hiyo ipo mbioni kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Simba ambapo ni Miraji Athumani Sheva. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa KMC wanamtaka mchezaji huyo ili kwenda kuongeza kasi kwenye safu yao ya ushambuliaji kwa sababu kuna wachezaji wao wengi watarejea kwenye timu zao baada ya mkopo kumalizika katika klabu hiyo. Akizungumza na Extra Online TV, mmoja wa wadau wa soka aliye karibu na KMC amesema kwamba Sheva anasubiri kutambulishwa wakati wowote na KMC kwa sababu mazungumzo baina yao yamekwenda vizuri kabisa katika kutumikia klabu hiyo. Alipotafutwa msemaji wa KMC Christina Mwagala amesema kuwa sisi hatusajili mitandaoni, wachezaji ambao tumemalizana nao tutatangaza pale kila kitu kikienda sawa. Kwa hiyo ni swala la muda tu katika kutangaza wachezaji ambao tayari tumekwisha kuwasajili katika klabu ya KMC. Sheva alikosa nafasi ya kucheza msimu uliopita baada ya mwaka wake wa kwanza Simba akitokea Lipuli kwenda vizuri, lakini majeraha yalimuweka nje kwa muda mrefu na kufanya apoteze nafasi katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hichi ndicho ambacho kimeweza kutokea na ndicho ambacho kimesababisha mchezaji huyu kwenda kujiunga rasmi na klabu ya KMC mara baada ya usajili wake kukamilika rasmi, na huku akidai kwamba KMC wao usajili wao sio wa mitandaoni. Kwa hiyo kama mtu atakuwa tayari na watakuwa wamemalizana naye wataweka wazi tu na sio masuala ya kuweka masuala ya kimitandao zaidi. Kwa hiyo tutazamie kwamba msimu ujao tunaweza tusimuone Sheva katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tukamwona katika klabu ya KMC mara baada ya kumaliza dili lake, na KMC wao wapo tayari kumtangaza mchezaji yoyote ambaye tayari wamekwisha kumalizana naye, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji waliweza kucheza katika klabu hiyo kwa njia ya mkopo na imeshakwisha kumalizika. Kwa hiyo wanatafuta wachezaji wengine ambao wanaweza kukava nafasi kwa wachezaji ambao watakwenda kuondoka katika klabu hiyo ya KMC. Miongoni mwa wachezaji hao ni Athmani Sheva. Ni Miraji Athumani Sheva kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumaliza kile ambacho alipaswa kukifanya katika klabu hiyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa za kimichezo pamoja na burudani.